Katika maisha yetu ukoma wa roho unatutesa sana, unatutesa katika jamii, unatutesa wakati mwingine hata katika safari yetu ya kumwelekea Mungu. Tusitambue ni nini. Kelele nyingi sana katika dunia hii, na kelele hizi ni za kuvutia. Kwetu ni kuzuri, kwetu ndio kwema, hawa wanapotoka twende tufanye moja mbili tatu. Ni tatizo ambalo linatutesa sisi wanadamu. Na ndio maana tunapoangalia mwaka wetu huu, hata sisi tunarudi nyuma, tunakumbuka tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2025 tulitangazwa rasmi kwa jimbo la Bagamoyo. Tukaambiwa na mama kanisa kwamba ninyi kama jimbo la Bagamoyo mpaka wenu ni mto Tegeta kwa upande huu, na mnapakana na jimbo kuu la Dar es Salaam ambayo ni wazazi wenu, na kwa upande ule mna wazazi wengine Morogoro, Mto Ngerengere kwa upande mwingine, na kwa upande mwingine kuna parokia ile ya Ngerengere na unaenda nayo, na kule kuna Mdaula, kuna Chalinze. Ninyi sasa mtakuwa jimbo la Bagamoyo tarehe 7 Machi 2025. Tulishangilia, tulimshukuru Mungu kwamba tumekuwa jimbo. Tarehe 4 Mei mwaka huo huo tukazinduliwa rasmi na kusimikwa, safari kaanza. Lakini mara ya kwanza kabisa tukijikabidhi mikononi mwa Mungu atuongoze. Hakuna aliyesomea kwamba sasa amesomea kulifanya liwe sasa jimbo liwe ni moja. Hamna. Tunahitaji kushirikiana, tunahitaji kuongea, tunahitaji kusaidiana, tunahitaji kuongozana ili tusonge mbele. Mpaka leo hii tunaelekea kumaliza mwezi wa 8 tangu tumekuwa jimbo la Bagamoyo. Na ndio maana tunapomaliza mwaka tunasema asante Mungu kama wana jimbo la Bagamoyo. Na wakati huo huo tukiwa tunamshukuru Mungu, ndipo tunapo onyesha uhusiano na kuimarisha zaidi uhusiano huu na Mungu wetu. Mbona ni jambo jema. Katika safari yetu tena tunaangalia mbele katika mwaka huu tarehe 29 Oktoba.